Bwana abariki.
Amen.
Twende na 19 katika nyimbo za wokovu. 19 wokovu. Mungu tunangoja wote, roho yako Mtakatifu, tunaomba kwa imani
Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu.
Hatutakoma mpaka siku utatunyakua, kwa maana tuna kumbukumbu ya wema wako. Mwimbaji kwamba ukishukuliwa na mashaka, hesabu mibaraka ya Bwana, utashangaa kwa rehema zake. Mungu unaturehemu hakika, kupata kuona tena mchana wa leo ni neema. Una upendo kwetu tukuabudu tena Bwana. Basi turehemu Mungu, tuoshe. Tumekuwa mbele za utukufu wako ambao kuhani aliingia kwa kutetemeka na hofu. Nasi Baba utujaze hofu ili tupokee matengenezo tena upya.
Amen.
Vumisha upepo wa neema ndani yetu majuto, ili tukajutie makosa yetu, tusiwe na sababu hata moja Bwana ya umwili utakaoharibika. Siku moja huu mwili utatuondoka. Mwili una wivu na uzima, ndipo tutavikwa mwili ambao hautapatikana na magonjwa, mwili ambao utakuwa na afya tele, mwili ambao utatufanya kuabudu Mungu, mwili ambao utatufanya kurukaruka kama wanadamu.
Amen.
Oh, tusaidie Bwana. Pamoja kwamba shetani ameona wivu, ametuma vikosi na vikosi vya vizazi vyote kwetu. Baba, tunajua kwamba ipo njia ambayo ni ujumbe wa wakati na saa. Karibu Baba, utupe nguvu za kuishi neno lako. Bariki mkutano wote wa leo Baba. Tunaombea wagonjwa ndugu zetu na dada zetu ambao wamekuwa na shida ya magonjwa, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, Roho wa Bwana na akushughulikie magonjwa.
Amen.
Bwana, nabii wako angekuwepo, labda angetabiri, labda angeona, labda angeita ndugu, labda angealika dada, labda angemwambia shida. Bwana, na yuko leo Roho Mtakatifu ambaye yeye atatenda yote. Alituahidi hatatuacha hata ukamilifu wa dahari. Uko hapa Roho, hata kwamba ukijificha kwa macho yetu, bado kwa hisia ya imani tunakusikia Bwana. Shughulikia magonjwa, mapepo na magonjwa kwa jina la Yesu,
Amen.
Amen.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ondoka, ungua, kimbia kila maumivu, kila machozi tunaumia Bwana. Tazama jinsi ndugu yetu Imani afya imezoofika Bwana Yesu, usingaliacha abudu na maumivu. Baba, ulishughulikia magonjwa ya wapagani. Aliposimama nabii, hata wapagani waliponywa.
Amen.
Yesu Mungu wa Abrahamu, ponya ndugu yetu Imani, ponya ndugu yetu Margaret Tambala, ponya na madada zetu wote ambao ni wagonjwa.
Ponya Yesu.
Baba, ulituahidi utatuponya.
Ndio Yesu.
Yesu, maumivu ni mengi. Tunapoona ndugu zetu kuwa katika huzuni. Ndugu yetu Imani alikuwa kwenye kampuni akitafuta vya kwake Bwana. Leo hii Mungu amefungwa na magonjwa, na kila siku yuko mbele ya macho yako Roho Mtakatifu.
Yesu wangu. Yesu wangu. Saidia mwana wako Yesu.
Yesu, ungesikia vilio vyetu Bwana.
Ndio Yesu wangu.
Wewe uliyetokomeza nguvu za Misri Bwana,
Ndio Yesu wangu.
ukaambia Musa kwamba tangu leo hilo jeshi litaonekana usoni pa nchi.
Amen.
Ndiyo Mungu, leo Baba unayetazama wanakondoo wako wanavyotaabika. Tumejeruhiwa vya kutosha na adui Yesu.
Amen.
Mungu, tuletee mkono wa uponyaji hemani kwetu Bwana.
Kabisa kabisa kabisa.
Tunadai roho na nafsi ya ndugu yetu Imani Bwana. Ni aibu kubwa. Mungu siaibika.
Kabisa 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 Yesu wangu.
Oh Bwana, tunasikia maumivu sana.
Onekana Yesu, onekana Yesu.
Tukumbuke katika hili Bwana, tunakuomba
Amen. Onekana Mfalme.
kwa jina la Bwana Yesu Kristo, Mungu wa Abrahamu, ukatende,
Kwa jina la Yesu. Mungu wetu.
Bwana. Tunajimimina kwako Mungu, ukatutunze. Asante Baba kwa sababu hata neno utalishughulikia na ibada yote mikononi mwako, kwa jina la Bwana mtukufu Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Haleluya. Oh, haleluya.
Amen. Amen.
Barikiwe sana wandugu. Hapa kuna karatasi ya shukurani. Shukurani kwa Mungu. Ni mimi dada Benjamin, ninamshukuru Mungu kwa makuu yake na maajabu anayonitendea. Pakiwa nafasi, natamani ni mtukuze kwa wimbo. Amina. Basi karibu dada Benjamin kwa wimbo. Oh yes.
Il m'a sauvé, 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 alléluia, oh, alléluia.
Tuzungushe kapu la matoleo wahusika.
Il m'a sauvé, alléluia, oh, alléluia. Bwana wabariki.
Amen.
Barikiwe sana watoto wa Mungu.
Oh, amen.
Na mimi kwa siku ya leo nilikuwa napenda nimshukuru Mungu wangu kwa sababu nilikuwa bado sijashukuru kwa makuu na maajabu yenyewe Mungu anaendelea kunitendea.
Amen.
Nakumbuka huko siku moja ilikuwa Jumapili, tunataka kia kuibada. Nikakumbuka niko na mboga hapa, acha kwanza niwashe nani jiko, niache na ichemusha hii mboga. Sasa nilipowasha jiko, nikaona tena niache na fyagia pale kuna munyumba. Nilipoingia kufyagia fyagia ile kuzola tu uchafu kutupa mutrashe, na safari. Ile chungu kabakia kule kujiko vile sikukumbuka tena kama naweka chungu kumoto. Sasa tukakuya hapa kuibada, meditation ikaisha, tukaimba wimbo wa kwanza ukamalizika, siyakumbuka kabisa. Tunakuwa sasa mu maombi, nikaona kama vile Mungu sasa ananijia, uliacha nini kwa moto? Kukumbuka Yesu we. Naacha na saulika chungu kumoto. Nilitokaka nje hapa kwanza piga piga simu hapo, simu inapita watoto hawajibii simu. Lakini kwa neema ya Mungu watoto walikia kujibia hiyo simu. Nikauliza muko wapi? Tuko mushuke mbio huko chini muangalie niliacha saulika chungu kumoto. Wakasema tuishazimisha lakini ilikuwa inaanza tu anyoshi. Nikashukuru Mungu kuona gisi tulizika wamoja hapa Lucy vile jua hivyo vya moto, lakini Mungu alinishindia. Labda hiyo uchungu ingelipuka mula wangepata tena ile fahamu ya kuzimisha jiko, lakini Mungu alinipigania kwa hilo.
Amen.
Tena ingine shukurani yangu kubwa ni kwa kuona tena gisi nimepata mazina mwingine. Kweli ba mazina yangu banakuwa pitia mu majanga ya mingi.
Amen.
Nakumbuka tena kipindi mdogo wangu alikuwa mimba huko Afrika. Alifanyaka garso kumbebesha tu mimba ile kumwambia garso nakuwa mimba na garso akakimbia. Sasa yeye akakia jikuta tena nizale mwingine mtoto hapa kunyumba hapana, acha hii mimba niitoe. Akaanza tafuta tafuta madawa kusisi hatujui mama ajui ya kutoa mimba. Lakini hiyo mimba ilikatalaka, ikakatala kutoka mpaka tumbo ikaonekana huko mimba akakia jifungua mtoto wa kike akanipanga. Tena huku Marekani tena kumbe walikuwa na mpango wa kunipanga. Mimba tena ishaingia ingali kama miezi mbili kama miezi ngapi, gesi nayo inalipuka. Lakini Mungu aliikinga hiyo mimba na hiyo gesi yote mpaka leo mazingira yangu iko pale anazalika.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo niko na shukurani zenye napenda kumwimbia Mungu wangu. Niko na furaha mingi
Amen.
Amen.
hivi nakuwa na bamazina wawili.
Amen.
Nashukuru Mungu sana. Nashukuru tena kwa heshima yenu kwa kunipanga.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Nashukuru kwa pambio nayo sema nitakupa nini Mungu, nitakupa nini. Najua mna baadhi yenu wamoja wanaifahamu. Nitakupa nini?
Mimi mwana.
Nitakupa nini?
Some ili atakayeombea sadaka akumbuke na ili hitaji. Dada Shantale anaomba msaada wa maombi kwa ajili ya pepo wa magonjwa anayesababisha mjukuu wake kupelekea kulazwa pale Nashville kwenye hospitali ya watoto. Anaamini kwamba kupitia maombi ya watoto wa Mungu, Yesu Kristo atamponya.
Amen. Amen.
Basi ndugu yetu Job barikia sadaka na kumkumbuka dada yetu Chantal. Karibu.